Sasa unywe chai sikuoni.
Ah, yaani mimi dada chai nimeshakunywa kabisa dada, wala usio na wasiwasi. Najisikia vizuri kabisa dada.
Kweli?
Eh, mimi nimeshakunywa tayari dada, wala usio na wasiwasi kabisa.
Alafu nasema kwa nataka unisindikize.
Wapi?
Nikija nitakwambia. Maana nataka nikufanyie surprise.
Wow, kweli kabisa.
Ya, kwani nishawahi kudanganya?
Hapana.
Eh, wewe niamini, niko nakuja.
Okay, sawa, mimi nitakusindikiza. Saa ngapi?
Nakwambia nikimaliza hii issue nakuja. Hapo nataka nitoke ili tuchelewe tukawie kawia. Si unajua maana nakwambia kuna surprise yako.
Oh, kumbe.
Eh.
Basi sawa, hamna shida.
Ah, poa nakupenda.
Nakupenda pia.
Nimetafuta sijakuona kakangu, kwa wapi?
Ah, hapo dada umeangalia vibaya. Mimi mbona nilikuwa chooni tu dada yangu, wala usio na wasiwasi kabisa dada.
Yaani mimi nimejitahidi kwa kweli kukutafuta sijakuona.
Mimi nilikuwa chooni tu dada.
Kwa hiyo vipi kaka, nikuletee kachai unywe huko?
Ah, sasa dada, mimi nimeshakunywa chai sasa hivi niko vizuri kabisa, wala usio na wasiwasi.
Ah.
Eh,
Basi poa kaka.
ndio dada.
Ngoja mimi nipate nikaangalie mtoto hapa.
Sawa dada, nitakuja tu dada.
Nakuja eti.
Sawa dada.
Haya.
Eh. Lazima nifanye mpango ili aondoke. Alafu Monica awe dada yangu.
Loveness. Loveness.
Sawa, mzimu. Mzimu kubabia.
Kwa nini kila nikijaribu nashindwa? Sasa leo ngoja nijaribu, lazima nikulaze nje. Nikifanikiwa tu, kilichobaki namlaza nje Moni, alafu namchekelea mbali huko. Ngoja Moni, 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 njoo, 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 njoo.
Na hapa nimefikaje? Huko unajiandaa unaelekea wapi?
Unasema
Unajiandaa unataka kwenda wapi?
naenda kazini?
Kazini. Kazini ndo unaenda unarudi au
Naona kama swali lako sijalielewa hivi.
kivipi?
Yaani unaniulizaje sasa hivi kwamba naenda kazini narudi au kwa hiyo nataka nikafie kwa?
Maana yake wewe hueleweki. Nataka nikuulize swali moja. Hivi hapa nimeachwa au?
Hivi unataka kuniharibia siku asubuhi asubuhi? Umeachwa maana yake nini? Nini maana ya kuachwa?
Hapo nimekuuliza swali, haikupaswa ndio uniulize swali.
Kwamba wewe sasa hivi umekuwa mwanasheria au yaani unasema unaniuliza swali na kuuliza swali, upaswi kuniuliza swali. Yaani wewe ndio kuniambia niko mimi.
Kwani nimekosea kukuuliza wewe?
Swali lako halijaeleweka. Labda nikuulize, nini maana ya kuachwa? Maana yake mimi ninachokijua, kuachwa kuna aina mbili ambazo mimi nazifahamu. Maana ya kwanza, kuachwa ni mtu aliyefiwa, huyo ndio kaachwa au katuacha. Sawa. Kuachwa maana ya pili ni kuachana. Maana yake watu au kama mimi na wewe kuachana, maana yake watu walioachana wamepeana talaka.
Hapo hapo kwenye talaka. Ni mwenyewe nataka unipe talaka.
Nikupe talaka,
Ndiyo.
maana yako ni
Maanangu ni hiyo. Kwani hujielewa nini? Ninahitaji talaka.
unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, binadamu waga hamjui. Unajua mtu anayedai talaka kiukweli, yani waga mnatikisa mpaka yani kwamba unajua hata malaika wa mbinguni yani waga anasononeka, sema tu huwa haonekani kwenye macho ya kawaida,
Nilikuwa nimelala ndani na hapa nimefikaje? Yaani mimi maisha ya kulala nje, haya maisha siyawezi. Cha kufanya ngoja nisubirie babake aje nimkabidhi huyu mtoto.
Dada vipi? Kulikoni kwa dadangu?
Kaka dada. Tupo.
Sawa baba. Na nimesikia unaongea kulikoni dadangu?
Yaani mimi nimeamka leo najishangaa nimekuta nimelala nje.
kwa sababu wanasema kwamba kilichofungwa duniani na mbinguni kimefungwa. Wewe unaupata wapi ujasiri wa kwenda kudai talaka kwa mume wako? Na kilichokusibu ni nini mpaka mwisho wa siku uanze kutamka unadai talaka yako?
Baba we, hapo hapo mimi ninachodai ni talaka. Maswali mengi ni ugonjwa. Mimi ninachohitaji ni talaka basi.
Listen my wife, siwezi kutoa talaka mimi nikikupa wewe talaka.
You understand? Eh? Na mara nyingi huwa ninajua hivi, mtu ili adai talaka lazima kuna kitu kilichomkwaza au kuna sehemu alipoegemea. Sasa nisijue wewe kwa nini umefikia sehemu ya kudai talaka.
Nje kabisa dadangu.
Yaani mimi siwezi kwa kweli, yaani mimi nimeshindwa, naenda nyumbani.
Hapana dada, usiende. Subiri kwanza muangalie utaratibu mwingine labda ya kusuluhisha hili jambo ili liishe haraka. Usichukue maamuzi kiasi hiki dada yangu, chini kaa kwanza dada yangu.
Hamna mdogo wangu, siwezi, yaani naenda nyumbani,
Hapana dada.
siwezi kabisa.
Lengo sio wewe. Lengo langu ni moja tu.
Mawazo yako yanapokupeleka yanakudanganya. Sawa, labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe binafsi siwezi kukaa chini nikaandika talaka nikakukabidhi. Hiyo sahau. Wewe ni mke wangu, sawa sawa. Nakubali kwamba nyumbani kwenu sijatoa mahari, nakubali, lakini kisheria mwanamke ukishakaa naye kuanzia
Miezi 6.
tayari ni mke wako halali, sawa. Kwa hiyo ninachotaka nikueleweshe, wewe ni mke wangu, lakini nakupa ruksa kama umeona kwamba mimi na wewe hatuendani, tumechokana, sawa. Unajua ndio maana huwa mtu hata wanaenda mahakamani, wanaenda kudaiana talaka, huwa kuna muda wanapewa. Kwa sababu gani? Kuna ile talaka hasira, sawa. Lakini kumbe ukipewa talaka leo unatoka kesho na kesho kutwa unasikia wamerudiana. Ruksa, najua kwamba kuna vitu ambavyo wewe unavipitia ama unavifanya ndio vinakufanya wewe uanze kudai talaka.
Kwenye msitu wa Senene kuna watu wamejichanganya kuingia na kupatia kazi ya kwenda kuangamiza wote waonamo. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Unaweza kwenda.